Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni wakati mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakuja kukutana tena Fety Media. Kama ilivyo ada, jukumu letu ni kuletea kile kitu ambacho roho yako inapenda. Nikwambie tu usibanduke, usikae mbali, sababu wakati wenyewe ndio huu. Kwa kupeana info moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni kusubscribe na kuturn on notification. Kama kusubscribe na kuturn on notification. As I told you, yako mengi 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 sana kwa siku ya leo. Let's be together mpaka hapo mwisho kwa ajili ya kuendelea kujipatia mambo moto moto kede kede kutoka kwetu kwa siku hii ya leo. Wacha nikwambie kwa wewe mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa na vitu vingine moto moto, basi hapa ndo mahala pake. Hakikisha tu unafuata stage zote ambazo nimekuelekeza. Mji una mambo mengi, mji umechangamka, mji umetaradadi, licha kwamba tuko katika mwezi wa mfungo, nazungumzia mwezi wa Kwaresima pamoja na mwezi wa Ramadhani, basi mambo yamezidi kuwa moto moto huko. Nikwambie pia kwa wewe mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, siasa na vitu vingine moto moto, hapa ndo mahala pake. Napenda kurudia hivi ili mradi usije ukaniuliza tena baadaye au ukaja kunilaumu baadaye kwamba oh, mimi hivi na hivi sielewi na nini nifanye kusubscribe na kutana notification, tutakumaliza swala hilo zima la upande huo wa kusubscribe na kukaa sasa kusubiri kile kitu ambacho nafsi yako itapenda. Bana, ni jambo kubwa sana ukiona msanii kutoka Tanzania anazidi kuingia katika vinyang'anyiro tofauti tofauti vya tuzo kubwa barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Ni kitu ambacho kinazidi kuonyesha kwamba ule ukuaji halisi wa msanii unazidi kukua, licha ya kwamba kuwepo tu katika zile nomini za humu ndani, katika tuzo za humu ndani, so akiwepo katika tuzo za nje pia ndipo anazidi kuonyesha ukubwa wa msanii, lakini kuonyesha ukuaji wa huyo msanii. Sizungumzi sana siku ya leo, acha nikupee katika ile habari ambayo imenikosha mimi nikuletee siku ya leo ikimhusu The African Princess na binti yake Yammy, baada ya kuingia katika kinyang'anyiro za tuzo za hapa hapa Afrika. Kwambia tuzo mwaka huu unaweza kuwa ni mwaka wa tuzo kwa bibie Nandy baada ya kuchukua tuzo za mwanamke bora mziki, au wanakwambia female artist of the year. Alichukua juzi kati tu hapo ya tuzo za Trace, lakini this time here anaingia katika vinyang'anyiro tena, which is very good na kitu kikubwa kwa mashabiki zake bibie Nandy. Bana, ameingia katika tuzo za Africa Arts Entertainment Awards ambazo ni 2025, mwaka 2025. Kama unajua hizi tuzo zinakuwa kila mwaka as always, na tumeona kuwa Watanzania kutoka wanamuziki kutoka Tanzania wamekuwa wakibeba sana tuzo hizo, sijui ni kwa nini, lakini wameonekana wakinyakua sana tuzo hizo inapokuja kwenye swala za the winner is, lazima mtu fulani au asilimia kubwa anakuwa ni wanamuziki kutoka East Africa, basi Tanzania tunakuwa tunaongoza kuzibeba tuzo hizo. So this time pia tumeona hajaenda peke yake, pia ameenda na binti yake, namzungumzia Yammy, naye yuko katika hizo tuzo. Wanakwambia vinyang'anyiro ambazo ameingia, yuko nominated katika tuzo hizo za East Africa Arts Entertainment Award Tanzania, nchi aliyotokea, jina ndio hivyo Nandy. Umeona eh? Nomination sasa, Best Female Artist Live Performer East Africa, Best Bongo Flava, pamoja Best Bongo Flava ameingia Goma la Da featuring Alikiba, nakwambia Best Collaboration Tanzania and East Africa imeingia nyimbo pia ya hiyo Da featuring Alikiba. Best Music Video Tanzania and East Africa nakwambia Usemi, Usemi Sina ambao ni Nandy pamoja na ndugu yetu Harmonize. So yuko katika vinyang'anyiro au katika nomination hizo kama 1, 2, 3, 4 hivi zote kaingia bibi dada huyo. Lakini vile bila kumsahau Yammy msanii wake huyu naye, anakwambia yuko katika Best New Female Artist East Africa, ya kwanza hiyo. Ya pili anakwambia Best by New Act East Africa, nyimbo ya Lonely ambayo alikuwa amefanya na bosi wake huyo imeingia huko. Lakini pia Best Collabo by New Act East Africa, umeona Nitadumu Naye alimba na Mbosso imeingia ngoma. Lakini bila kusahau Best Music Video by New Act East Africa, Tuku wanakwambia Tunapendana, umeona.
Kukupenda, yani Kukupenda, ngoma yake mpya hii imeingia katika hivyo vinyang'anyiro, which is very great. Kwa kuingia bosi pamoja na mfanyakazi wake, au kwa lugha nyingine nzuri isiyokuwa na ukali, kuingia Nandy pamoja na msanii wake huyo katika lebo ya The African Princess. So ni vitu ambavyo vimekuwa vya mafanikio sana kwa wao this year, lakini licha ya this year, mwaka jana pia uliopita mambo yalikuwa ni mazuri kwao katika tuzo za Tanzania Music Awards zilikuwa zimewapitia pitia, kifupi wa kukosa tuzo. So ni vitu fulani ambavyo vimekuja kama blessing, na ukiangalia ndo kwanza tunaingia au ndo kwanza tumeingia katika mwezi huu wa Kwaresma na mfungo yote, afu ndo mnakuja kupata habari njema kama hizi. So ni kitu kikubwa sana na tuwape kongole, wanastahili, na kwa artists wengine muendelee kufanya kazi, kupambana ili na nyinyi mpate kuingia katika hizo nomination. Sio kwamba ni wasanii hao tu from Tanzania ambao wameingia huko, pia tunaona kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Abigail Chams na wengine wengi tu wameingia katika tuzo za kwambia East Africa Entertainment, East Africa, anakuambia Arts East Africa Entertainment huko ambazo zinakuwa zifanyikaga Kenya. So kongole kwao na tuendelee kuwaombea tuzo zipate kurudi nyumbani Tanzania, sababu zinaporudi huku zinajenga heshima kubwa kwa nchi. Sio heshima kubwa kwa wao, heshima kubwa kwa nchi, sababu wao wanakaa wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Ni hilo ambalo nilikuwa nimekusogezea kwa time hapa. Tukutane kwa time nyingine tena kwa mengine moto moto kutoka hapa kwa Fety Media. We love you so much and bye bye.